Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Asipofunga tu huwa anagombana paka na familia yake. Tulikuwa tunamzungumza hapa Soa. Lakini anasema furaha yangu ni kutikisa nyavu kwenye kila mechi ninayocheza. Siku nisipofunga goli nashindwa kula, siongee na mtu yoyote, nakosana mpaka na familia yangu na sipati usingizi mzuri. Sikujua ningekuwa na furaha kiasi hiki kufanya kazi hapa ni Singida Black Stars, kwa sababu napata ushirikiano mzuri kutoka kwa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenzangu. Naona tukifika malengo ya timu yetu pamoja. Bana huyo Soa huyo. Akitimkia timu fulani kweli mtu anasema hajisikii paka kula, ile timu itakuwa ina nuru sana.
Yeah, na kikubwa ni zaidi ni kwamba mara nyingi huwa tukikaa hapo huwa tunashauriana kitu kimoja.
Ndio.
Lazima uwe na ndoto ambayo inakutisha, si ndio? Malengo ambayo unayomwona nao Soa na timu ambayo yuko nayo ni vitu viwili tofauti. Of course Singida wana malengo mazuri. Plan yao ya kwanza ambao walikuwa wamejiwekea msimu huu ni kuhakikisha msimu unaofuata wanacheza michuano ya CAF. Haijalishi iwe ni CAF Champions League ama CAF Confederation, lakini ukiangalia ni kwamba tayari wameshaonja test ya hii michuano, washapata pesa. Ukiangalia msimu uliopita walishiriki, waliishia hatua nadhani ilikuwa ni raundi ya pili. Hapa walishinda, walivyoenda kule Misri wakaenda wakafungwa magoli 4, lakini bado unaona malengo ya Singida ni kuhakikisha kwamba anacheza haya mashindano makubwa. Na pengine inawezekana anatamani kuwa kwenye timu ambayo kila mwisho wa msimu inashinda taji, atachukua medali, lakini pia na namna ya kuweza kupambaniwa. Kwa hii experience ambayo tumeiona kwa muda mfupi kutoka kwa upande wa Soa, Raymond alikuwa anazungumza, anasema ni kitu kigumu sana kumshangilia Mzize, Dube pamoja na Jean Charles ambao wameshacheza zaidi ya michezo pengine 25 mpaka sasa wakiwa na magoli 12 mpaka 13. Kuna mtu ambaye ameingia katikati wa season, si ndio? Huyu akimaliza msimu atakuwa kacheza mechi, atakuwa amecheza mechi 15 pekee, si ndio? Kwenye hizo mechi 15 pekee mpaka sasa unapomzungumza Soa kabakisha mechi 3, ana goli 11. Ina maana kama Mwenyezi Mungu akimjalia kwenye hizo mechi 3 pekee, akifunga nazo zote, pengine atakuwa na goli 14. Kwa nini usianze kumtengenezea mazingira mchezaji kama huyu? Na pengine inawezekana hichi anachokifanya ni jeshi la mtu mmoja. What if akiwa kwenye hizi timu za Simba na Yanga? Kwa sababu kama unakumbuka msimu ambao George Mpole anachukua, kama taifa kila mmoja alikuwa anatamani kumuona Mtanzania sasa naye akichukua kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo kuna ile support ambayo unakuta mchezaji huwa anafanyaje, anaipata. Naamini kama Soa angekuwa kwenye timu labda za Simba na Yanga, kuna support kubwa ambayo angekuwa anatengenezewa pia kupitia kwa upande wa wachezaji wenzake. Ukirejea pia hata msimu ambao Saido anashindana na Fiston Mayele, wachezaji wa Simba waliungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hata kama hatutochukua ubingwa, lakini sisi tunamtengeneza mfungaji bora wetu kutokea kwenye upande wa timu yetu. Saido alikuwa anamaliza mechi akifunga hata goli 5 mpaka goli 4, si ndio? Penalti ikitokea anapewa Saido, free kick ikitokea anapewa Saido, ili mradi tu kwamba lazima na sisi tuende tukatishie amani kwenye upande wa kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo nadhani amekuwa na malengo mazuri, na kama msimu ujao Singida wataingia kwenye michuano ya kimataifa, anaweza akawasaidia kwa sababu amepata pia experience. Tumemwona akiwa na Medeama amecheza kwenye michuano ya CAF Champions League, na tumemwona namna ambavyo alikuwa ana score kila siku. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kama yuko Singida tu anakosana na familia yake, what if anapokuwa kwenye timu za Simba na Yanga atakuwa na pressure kwa kiasi gani?
Naam. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi. Leo una chochote cha kuongeza kwa Soa?
Nafikiri nishamuongelea.
Naam. Itakuwa vizuri sana ikitosha.
Inatosha.
Naam.
Damu zitatoka puani. Damu zitatoka.
Watu
Ngoja tukaangalie tu ile swala naenda kulimalizaje. Ndugu yangu. Yaani ndugu yangu kitakuwa mimi nataka kipindi kisiishe. Endelee kuongea. Sasa
tumalize.
Tumalize ama una neno
tumalize?
Sio kiaiola.
Tunamaliza.
Tumaliza sasa hivi au tusubiri subiri?
Kengodi sasa watakuwa njiani.